Mpenzi, tuna somo nzuri ambalo tunataka tena kugawa pamoja nawe kwa saa hizi, na somo hili ni linasema juu ya karamu ya arusi ya Mwana kondoo wa Mungu. Karibu kutufata mpaka mwisho. Tutafurahi kuona comment yako katika video hii ukitujulisha namna gani na wewe unaona au unafikiria juu ya karamu ya arusi ya Mwana kondoo wa Mungu. Na neno la Mungu tutalisoma katika kitabu cha Ufunuo sura 19 shairi la 7 hadi shairi la 9. Somo letu tutazungumza juu ya sehemu za harusi na namna ya kujitayarisha kwa harusi na karamu ya harusi ya Mwana kondoo wa Mungu. Sehemu za harusi, namna ya kujitayarisha kwa harusi na karamu ya harusi ya Mwana kondoo wa Mungu. Tusome basi neno la Mungu katika Ufunuo 19 shairi la 7 hadi la 9. Nitasoma. Tuwe na furaha na kufurahi, tukampe utukufu wake, kwa maana harusi ya Mwana kondoo imekuja, na mke wake amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani inayo ngaa safi, kwa maana kitani nzuri hii ni matendo ya haki ya watakatifu. Naye akaniambia, andika, heri walioitwa kwa karamu ya arusi ya Mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu, ni neno la Bwana. Katika usomi huu ambao tumeusoma, unatueleza juu ya karamu ya Mwana kondoo, karamu ya arusi ya Mwana kondoo inakuja. Tutaeleza kwanza sehemu za arusi. Sehemu zinazounda arusi, tunajua ya kwamba sehemu ya kwanza, bwana arusi ni sharti afike kwa jamaa ya bibi arusi, na hapo anatoa mali. Na sehemu ya pili, akisha kutoa mali, kijana au bwana harusi anaenda sasa kujitayarisha kwa ajili ya kuandaa harusi yake. Na ya tatu, bwana harusi anakuja sasa kuchukua mke wake na wanaenda kufanya harusi. Tunasema sehemu ya tatu, bwana harusi anakuja sasa kuchukua bibi harusi na wanaenda sasa kufanya harusi yao na kufanya karamu ya harusi ili waanje sasa nyumba yao. Hii ndiyo asili ambayo tunaishi hapa duniani. Kwa namna hizo tatu ambazo tunaelewa hapa duniani, tujue ya kwamba siku moja Yesu Kristo alikuja hapa duniani, na alipokuja hapa duniani, neno la Mungu linatuambia ya kwamba alimwanga damu yake, alitoa damu yake kwa ajili ya ukombozi wa watu wote. Na hii tunaisoma katika kitabu cha Petro ya kwanza sura ya kwanza shairi la 18 na la 19. Inasema tufahamu ya kwamba tulikombolewa si kwa vitu vinavyoharibika, fedha, dhahabu, ili tupate kutoka katika mwenendo usiofaa. Lakini sisi tulikombolewa kwa damu ya damani ya mwana kondoo asiye na kilema, yaani Kristo Bwana wetu. Yesu Kristo amekwisha kutoa mali yake, na mali hii ni damu yake yeye mwenyewe, damu ya damani, damu ya mwana kondoo, si kama vitu vinavyoharibika vile ambavyo tunapokea hapa ulimwenguni wakati wa kutoa mali kwa msichana. Wanaweza kutoa ng'ombe, wanaweza kutoa mbuzi, wanaweza kutoa fedha, wanaweza kutoa dhahabu, wanaweza kutoa pesa. Lakini Yesu yeye mwenyewe ilikuwa damu yake ndio ilikuwa mali ambayo alitoa kwa ajili ya bibi harusi wake. Jambo la pili ambalo tujue ni kwamba Yesu Kristo ameenda mbinguni kwa ajili ya kutayarisha harusi yake. Na kama ameenda mbinguni huko kwa sehemu yake ya pili, Ameenda mbinguni ili atutayarishie mahali. Alisema, nimekwenda mbinguni ili kuwatengenezea mahali, pahali ninapokaa nanyi muje mkae. Yesu ameenda kutengeneza nafasi mbinguni. Na anapoenda kutengeneza nafasi mbinguni, kama vile bibi harusi anavyongojea mume wake au bwana wa harusi wake aje kumchukua, na sisi waamini, sisi kanisa tunapaswa kujitayarisha ili wakati atakapokuja kututoa atukute sisi tuko tayari. Na Yesu Kristo alisema ufalme wa mbinguni unafananishwa na mabikira 10 ambao watano walikuwa na hekima na watano walikuwa wajinga. Maana bwana harusi aliwaambia, mjitayarishe, nitakuja kuwatwaa. Lakini kati yao watano walikuwa wajinga, hawakujitayarisha vizuri. Kanisa, sisi ni bibi harusi wa Kristo, tunapaswa kujitayarisha sawasawa mabikira hawa watano waliokuwa na hekima, tukilinda maisha yetu. Hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ya harusi ni wakati sasa bwana harusi anakuja yeye mwenyewe kukuja kukamata bibi harusi wake. Na hapa tunachunga sasa Yesu Kristo. Hii itafanyika wakati ya unyakuo, ambazo tulieleza habari za unyakuo katika video yetu ambayo tulifanya mbele ya hii. Unyakuo ni wakati Yesu Kristo atakuja kukamata bibi harusi wake. Na hapo sasa ataenda sasa na bibi harusi na kumbeba kwa nyumba ya baba yake. Tunapashwa kujitayarisha kwa harusi na tujue ya kwamba hakuna mtu yeyote asiyefurahia harusi. Na kama Yesu Kristo amekwisha kumwanga damu yake kwa ajili ya ukombozi wetu, kwa ajili ya kutununua tuwe bibi harusi wake, Yesu anatuita tujitayarishe kama mabikira tano wenye hekima waliojitayarisha na kutayarisha pia taa zao. Tuandae, tujitayarishe kwa harusi hii, na karamu itafanyika mbinguni. Alafu tuone karamu ya harusi ya mwana kondoo. Kama vile tulivyosema, karamu au sherehe, tunafurahi sisi sote wakati tunapoalikwa kwenye sherehe. Na ni Mungu ndiye aliumba hii ndani ya mwanadamu kufurahia au kupenda kufurahia kitu chema. Tujue kuna sherehe kubwa ambayo ni zaidi ya sherehe zote ambazo tumekwisha kuona hapa duniani. Na Biblia inatuambia ya kwamba ni sherehe ya harusi ya mwana kondoo wa Mungu. Uhakikishe ya kwamba na wewe utakuwa moja wa wale ambao watashiriki sherehe hii au karamu hii ya mwana kondoo wa Mungu. Ni mahali pale ambapo tulisoma katika kitabu cha Ufunuo sura 19, ni hapo tulipata hizo habari. Ni sikukuu ya harusi ya mwana kondoo wa Mungu, ya Yesu Kristo, akija kuchukua bibi harusi yake na kumbeba kwa nafasi ambako baba yake alipo mbinguni. Na hapa tunakaribishwa wale wote ambao waliojitayarisha kama hawa mabikira watano, wanakaribishwa, watakaribishwa huko katika sherehe hii. Ndugu mpenzi, Yesu Kristo amekwisha kumwaga damu yake, na watu wote ambao wamemwamini, wamemkubali, hao ni bibi harusi wake. Sisi kanisa tunangoja, sisi ambao ni wachumba wa Yesu Kristo, sisi ambao ni bibi harusi wa Yesu Kristo, tunamngoja huyu Yesu aje akamate bibi harusi wake. Amekwisha kufanya kazi ya ukombozi wa kanisa. Sasa tumungoje kama mabikira watano. Na wakati Kristo anapokuja kuchukua bibi harusi kumpeleka nyumbani mwa baba yake, hapo kutakuwa chakula, kutakuwa karamu, kutakuwa kufurahi, na wewe unaalikwa katika furaha hiyo. Unakaribishwa kushiriki karamu hii kwa kukubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndugu mpenzi, unapomngoja Kristo, ujitayarishe vizuri kama huyu bibi arusi ambaye anajiweka tayari akikesha kama mabikira tano. Hapana kama mabikira tano wajinga, lakini kama mabikira tano wenye hekima. Wale ambao hawajakubali Kristo, ndugu, tunakusihi Kristo anapokuita umkubali. Ni kwa sababu anakuwazia mawazo mazuri, mawazo mema. Anataka akubebe kwa nafasi nzuri ambako utaishi milele katika karamu, katika furaha pamoja naye karibu na Baba yake. Unaweza kujisikia je ikiwa leo unyakuo unafanyika na wewe haujakubali huyu mwito wa Yesu Kristo? Utajisikia je? Ujikute umebaki katika dunia, na wakati ile itakuwa ziki kubwa kabisa. Ndugu mpenzi, usikose katika karamu hii kwa njia tu ya kukubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Amefanya yote ambayo angefanya kwa ajili ya wanadamu. Yeye anayemkubali anakuwa bibi harusi yake. Basi ndugu mpenzi, tunapokaa huku chini tukingojea Yesu Kristo, tungali tunaita wale ambao hawajamkubali wamkubali, maana Yesu Kristo anataka watu wote waje kwake, waokolewe, na siku moja waende pamoja naye katika karamu hii. Hasa zaidi sana tukijua ya kwamba wale watakaobaki, wale ambao hawatashiriki karamu hii, ni wale ambao watashiriki zile ziki kubwa za mpinga Kristo. Na ile haitoshe, na baada ya ile tena watatupwa katika ziwa la moto pamoja na shetani, na huku kutakuwa kulia na kusaga meno. Hii ni mwito ambao tunaoita wakati tunapotoa somo hili. Tunataka katika somo, kupitia somo hili ujitayarishe, ujikute pamoja na wale ambao wamemwamini Yesu Kristo. Usiwe kati ya wale ambao watakataa kukubali huyu Yesu Kristo, ambao nyuma ya hapo kutakuwa ziki kubwa ambazo watazipata na watatupwa tena katika moto wa milele ambako kutakuwa kulia na kusaga meno. Basi ikiwa umefuata video yetu, share kwa watu wengine ili nao waweze kupata mafundisho haya na iweze kuwasaidia namna gani wanaweza kushiriki karamu ya Kristo. Basi ni Mama Adelestine ambaye ametoa somo hili akikuita tena leo, kama haujakubali Yesu umkubali, maana anatuwazia mema, ameenda kututayarishia mema karibu na Baba yake. Na kama umemwamini Yesu Kristo, ni wakati mzuri ya kujiandaa kama bibi harusi anavyojiandaa. Na neno la Mungu lilisema matendo yetu ndiyo itakayokuwa vazi letu wakati tutakapofika katika karamu ile. Tutavikwa taji nzuri, na ile taji nzuri ni matendo mazuri ambayo tuliyafanya hapa duniani. Asante ndugu, tunafurahi kutufata na kufata video yetu. Mungu akubariki. Asante.